Mtazamaji wa Mafoto Media, karibu katika update fupi. Utakuwa nami mtangazaji wako Rachel Makanda. Watoto wawili wa familia moja wafariki kwenye bwawa Kishapu. Watoto wawili wa familia moja, Meklin Dionizi mwenye umri wa miaka 6 na Mbalu Dionizi mwenye umri wa miaka 3, wakazi wa kitongoji cha Nkongolo, kijiji cha Kabila, kata ya Mondo, wilaya ya Kishapu, mkoani Shinyanga, wamefariki dunia baada ya kuzama katika bwawa la maji, ikielezwa kuwa tukio hilo limetokea jana Jumatano Septemba 13, 2023 majira ya saa 4 usiku. Akizungumzia tukio hilo, diwani wa kata ya Mondo ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu, William Jijimya amesema. Akizungumzia tukio hilo, diwani wa kata ya Mondo ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu, William Jijimya amesema kuwa tukio hilo la kusikitisha limetokea wakati wazazi wa watoto hao wakiwa katika shughuli za msiba kijiji cha jirani. Akieleza tukio hilo, William alisema kuwa katika kijiji cha jirani cha Karibu kulikuwa na msiba ambapo wazazi wa watoto hao walienda katika shughuli za msiba huo, na walivyorudi nyumbani usiku hawakuona watoto hao, ambapo jitihada za kuwatafuta zilianza usiku huo bila mafanikio. Aidha, William alisema kuwa usiku huo wanakijiji walikusanyika nyumbani kwa wazazi hao na kuanza kuwatafuta watoto hao kila kona bila mafanikio. Na baada ya muda walifanikiwa kuona mwili wa mtoto huyo unaelea juu ya maji, na baadaye walifanikiwa kuopoa mwili wa mtoto huyo aliyeonekana kwenye bwawa hilo. Aidha, William alisema kuwa inaonyesha kuwa watoto hao walienda kucheza ama kuogelea katika bwawa baada ya wazazi wao kuondoka. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, na jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola tayari vimefika kijijini hapo na kuufanyia uchunguzi mwili wa mtoto huyo kwa ajili ya taratibu nyingine. Aidha, William alisema kuwa watoto hao waliachwa nyumbani na wazazi wao, na waliporudi hawakuwakuta watoto hao, wakabaini kuwa mtoto aitwaye Mbalu Dionizi amefariki kwenye dimbwi la maji, huku mtoto mwingine akiwa hajulikani alipo. Jitihada za wananchi na kushirikiana na jeshi la polisi na jeshi la zimamoto na uokoaji mpaka sasa zinaendelea kumtafuta mtoto mwingine ambaye hajaonekana. Pia katika mkoa wa Mtwara, asiye na mikono akutwa kajinyonga. Jeshi la polisi mkoani Mtwara linaendelea na uchunguzi wa kifo cha binti mlemavu wa mikono na miguu aliyekutwa amefariki nyumbani kwao, huku mwili wake ukiwa umefungwa kamba shingoni ikiashiria kujinyonga. Tukio hilo limetokea katika mtaa wa Sinde Msanga Mkuu. Binti mlemavu wa miguu na mikono aitwaye Samia Muhamed mwenye umri wa miaka 20 aligundulika amefariki huku mwili wake umevuja damu mdomoni na puani na akiwa amefungwa kamba ya manila shingoni mwake kama kajinyonga. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi Mtwara ACP Mtaki Kulwijila ameeleza katika upelelezi wa awali wamebaini ya kwamba kutokana na ulemavu wa mikono na miguu aliyokuwa nao marehemu, uwezekano wa yeye kujinyonga ni mdogo sana, na hivyo anaendelea na uchunguzi wa kina ambapo anamshikilia babu yake na marehemu. Mtazamaji wa Mafoto Media, huu ndio mwisho wa update. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video nyingi kutoka hapa Mafoto Media. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rachel Makanda.